Yeah, the very interesting one is that now we are allowed to make changes during the game. When the goal has been scored, we can quickly have a substitute come on and then a substitute go off. It will help the game grow. The rules will go into our DNA. By the time they reach national team, the whole picture is coming out and we have a better team.
You are from Uganda. Uganda is ranked number 1 in Africa. You think Kenya can get there?
Definitely. You can see the gradual progress. It's not all rocket science. It's a process, step by step. It's a marathon. They will be there. They were number 50. They were not even ranked years before. From number 50, 40 up to number 30. So it's a step forward, and I'm sure they are going to. Yeah, first of all, having the fundamentals of the game sink into the grassroots. Have secondary, primary schools play competitive netball. That's where the national team comes on. So when we have ladies later in their 20s that had great, good foundations and the basement is very good, we'll have a very strong national team.
Mimi kwa majina naitwa Penina Nyakundi. Mimi ni fixture secretary Nairobi County. Alafu ni assistant coach national team. Wasichana wako juu sana mpaka tunashindwa tutachagua nani tuache nani. So ndo tunangoja sasa tuwapatie hii muda kidogo imebaki ndo tuone kuna vitu chache zile sasa tutaangalia zile zitatusaidia sasa kutoa mtu sasa.
Leo hii kuna mafunzo ambayo mmekuwa hapa siku mbili. Haya mafunzo yanawasaidiaje nyinyi makocha wa timu ya taifa na pia makocha ambao wameibukia kutoka mashinani?
Inatusaidia kwa sababu sisi makocha sana sana inatakana tujue hizi rules kwa ajili ya vile tukienda huko nje tukipigiwa firimbi na labda hatukuwa tumeambia player hii kitu iko supposed kuwa hivi, ikuwe hivi, inatusaidia kwa players pia, kwa players kujua.
Unaweza waelezaje maneno yako?
Nawaelezea ni vizuri wakuje, na nimefurahi sana vile wamekuja mahali hapa. Makoches watatoka hapa na watasambaza hii mambo ya new rules kwa Kenya mzima, na netball itainuka according kwa sheria za World Netball.
Kenya Netball Federation.
I'm Immaculate Kabutha, the president of Kenya Netball Federation. I'm also the Secretary General of Africa Netball. There's a lot. Before 2018, we didn't have Netball Kenya being affiliated to Africa. Neither was it affiliated to the World Netball. So 2018 we affiliated. 2019 we were ranked for the first time in the world at position 40. From there now we were good to go. We have really progressed tremendously. We moved from 40 to 38 to 35, 31. This year we are position 30 in the world. Thank you so much. This is very good for us. We have really been encouraged by the government, our government, our very, very able president. We also have our very, very able CS, Honorable Murkomen, and a PS who is very, very much equal to the task, Engineer Tum. These people have really been supporting netball. We have actually not missed any qualifier, world qualifier or Commonwealth qualifier tournament. The government has fully funded us, and we are very grateful. Perhaps what we are missing is the build-up matches before we go now for the qualifiers and the ranking games. We need a bit of support, quite a bit of support, so that we can be able to take the national team out there for build-up matches with those countries that are highly ranked than us, so that we can actually be able now to reach that kiwango that is needed to qualify to go for the World Cup.
Kenya Netball Federation has organized a 2-day seminar here. Tell me something about it. I think over 100 people are here.
Yes.
Where are they from?
This seminar, we had planned in our calendar, we had planned to have a harmonizing a course clinic for 2 days. These are mostly our teachers. We have people even from county assemblies. We have business people. We also have students from the university.
We have lecturers from the universities like Moi University, Jomo Kenyatta University, and KU. They have come for this. We are calling it a harmonizing course because this course will make a difference to the umpiring and coaching that has been taking place in the country. From January this year, we have been able to have courses or clinics in more than 15 counties in this country. So that group is the one that we have today. What they have actually acquired out there, we want now to harmonize, to coordinate, to internalize, so that come next year, they'll be prepared to do it better than they did it. If you look at the situation in netball, it is really wanting, especially in the counties. When the zonal games, from school level up to national level, we don't have qualified umpires. We are also requesting, especially the teaching fraternity, the KIPSA, the KISA, the KEPSHA, we are requesting them not to allow those umpires who are not trained to man our games, because they are doing a lot of disservice to the young ones. You see that scenario where you are given a whistle and you have not attended a single course, you have no skills. It is a crime actually to learn any game when you are not qualified. So we are requesting them to use the manpower we have because we have enough. If you look at the participants here who have been drawn now from 29 counties, we have representation. Can you imagine? This is the greatest number we have ever had in a course. Yeah. They are able now to take what they have acquired now to their counties. Already they are trained. We have trained personnel there. And we have the game being learned well and properly. So that's where we are now, and we are really progressing. And let me tell you, this year, netball was played than ever before. We had so many teams at national level, in the primary schools, in the JSS, and even in the secondary schools. Even during our university games, the game has really improved. The other issue is that we only don't have netball boys in secondary schools. It is everywhere. It is in the universities, in the TVET schools, everywhere, in all institutions. As I have said earlier, we have some national players who come from the university. So can the Ministry of Education allow our boys to enjoy this game like any other game?
Thank you. Karibu sana kwenye runinga ya KBC. Labda kwa majina tueleze unaitwa nani, na pia katika shirikisho la netiboli hapa nchini Kenya wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Millicent Bisolo, mimi ni katibu mkuu wa Kenya Netball Federation.
Kuna maandalizi makubwa sana, timu ya taifa tayari iko kambini. Hawa wasichana wanajiandaa nini?
Wasichana wako kambini. Tulianza mazoezi wiki iliyopita. Tulichagua wasichana 22 na tumealikwa kwenda kwa World Ranking Games ile ambayo tunataka kwenda kucheza tupate pointi ili tuweze qualify kwenye Commonwealth Games.
Kikosi ambacho uko nacho kwa sasa, manake makocha ambao wamekuwa hapa kina Nyakundi na Mugisha wanasema kidogo kichwa kinawauma kuchagua wasichana. How has the game developed in Kenya and how good are these players?
Kusema ukweli, wachezaji kwa saizi naweza shukuru sana makocha wetu kutoka mashinani. Tumepata vipaji vingi sana kutoka kwa makocha huko kwenye grassroots, na ninashukuru sana hao makocha. Tumeweza kuchagua wachezaji, wachezaji ni wazuri sana, wana vipawa, na kusema ukweli makocha wana kazi ya kufanya, sio rahisi, but nafikiria watachagua wachezaji ambao wale wataenda kutuwakilisha wazuri.
Mara mwisho tulizungumza na wewe ulikuwa na under 21, walikuwa moto sana wakienda huko Afrika Kusini. Botswana ama Afrika Kusini?
Afrika Kusini.
Naona wakina Miriam Wamani captain amechaguliwa, kuna Msichana aitwa Abigail pia yuko. How important is this transition kutoka kwa junior team to the senior team? Na je, nafasi yao ikoje katika senior team? Manake pia kuna wazoefu hapo kama kina Pauline Ramadhan na kina Parin Simiyu, hawatakubali kutolewa tu rahisi rahisi. Kuna kivangaito hapa.
Ni kweli, nashukuru sana kwa sababu hao under 21 wameingia kwenye timu kubwa kubwa, wengine wamechukuliwa Equity, wengine wamechukuliwa Kenyatta na wengine wameingia Ulinzi. So nafikiria hiyo ndio inafanya wanapatiana ile ushindani na wameonyesha wanaweza kuingia kwenye timu kubwa. Tulichagua under 21 tulichagua wachezaji watano, lakini watatu ndio waliweza kuja. Wawili kidogo walisema wanataka kupumzika kwa sababu unajua mazoezi ya senior team iko juu sana. So hao watatu bado tuko nao mpaka saizi na nafikiria wataingia kwenye timu.
What is the future for netball according to you? Hapa nchini Kenya.
Future netball iko kubwa sana kwa sababu saizi netball iko kila mahali mashinani. Ile nashukuru sana serikali ni ya kwamba inatupatia ile sponsorship na hakuna tournament tuna miss kwenda nje. Unajua the moment tunaenda nje, ile exposure tunaipata. Tunaenda ya under 21 walitupatia hiyo sponsorship tukaenda. Kuna hii tunaenda hizi World Qualifiers, tunaenda Singapore, kama mwisho wa mwezi huu tunaenda Singapore na tunashukuru sana. So hiyo exposure inatupatia ile motisha, kila mtu anataka kujua na kuelewa. Hapa pia tuko tunafanya courses nyingi sana za macoaches. So wakija wanapata ile masomo ile inatakikana. So wakienda huko wanaelewa nini wanafanya. Ndio kwa maana wakituletea watoto wanatuletea wale wanaelewa nini wanafanya.
Maneno yako ya mwisho labda kwa watu ambao watakuwa wanakutazama na wanakujua as a former player SG, na pia umetengeneza timu moto sana ya national team. What are your last words to these young women?
Kwa wale nataka tu kuambia kwamba as a woman lazima ujitume. Kujituma ni kumaanisha kwamba lazima ujitolee kwa vyovyote. As much as uko na kazi nyingi ya kufanya, pia lazima tuipatie michezo pia upande yake. Unajua mchezo pia ni kazi. Na saa hizi nafikiria industry kubwa inaweza kuwa ya michezo kama tutaiweka maanani. Ambapo unajua saa hizi kupata kazi kila mahali si rahisi, lakini tukipata watoto tuwaweke kwenye michezo na waweze kucheza na waweze kwenda nje, itakuwa ni vizuri sana na nafikiria tutaendelea vizuri.
Asante.
Thank you.
Space there, so
And if she is forced to move, she must contact. So it becomes inevitable contact. There's a time I call inevitable.